Mjomba, mbona we tabia zako haziendani na umri wako? Najua mjomba ni mama, lakini we umekuwa mtoto. Umi ni dadangu sawa na mtoto wako wewe. Sasa mimi mwanao nimekuwa baba. Siku mbaya leo, mbona kama hattrick. Asante kwa funzo la leo. Siku mbaya leo, mbona kama hattrick. Asante kwa funzo la leo. Ah, siku mbaya ya
Mjomba, jana kabla nilale nilikusikia ukiongea na Umu. Unaweza niambia yuko wapi?
Siku mbaya leo.
Mjomba, sina kuuliza.
Hivyo ndivyo wanavyofundishwa.
Samahani mjomba.
Sasa samahani, mamako anakufundisha nini mamako? Natakana uwe na adabu, ama ni vile unajikuta umekuwa nini? Au na mimi nimekuwa mzee ni nama nataka nivae kanzu ndio ujue ujana wangu.
Samahani, sikuwa na maana mbaya. Nilikuwa nakuuliza pengine kama umemuona Umu.
Ah, sijamuona.
Sawa. Jana Umu hakulala hapa. Na mara mwisho nilikuwa nakuongea naye.
Nilikuwa naye lakini tuliachana. Sasa sijui hapo alipoenda.
Basi sawa, wacha mimi nitoke nende kamtafute. Wewe baki hapa nyumbani ukimsubiri.
Ah, sawa mjomba, ukimpata wewe mlete.
Mjomba, mbona we tabia zako haziendani na umri wako? Najua mjomba ni mama, lakini we umekuwa mtoto. Umi ni dadangu sawa na mtoto wako wewe.
Si unajua leo pesa tofauti?
Pesa tofauti kisa?
Si unajua leo umechapa bila kinga.
Kwa hiyo ni ngapi?
Ongeza moja.
Ina maana 2000.
Fanya chap chap. Same na
Siku mbaya leo, mbona kama hattrick.
Sawa.
Asante kwa funzo la leo.
Oh, shit.
Naona siku hizi umeanza kuongea Kizungu.
Unaja kutumia jioni.
Yaani wewe umelala naye ukaikeshea, umefanya sehemu zote, afu sasa hivi unaniambia nini? Yaani hadi miguu inauma, afu unaniambia nini? Hebu rudia tena.
Sasa Umi, toka lini mimi nikakudanganya?
Sasa sikia wewe mshenzi, naondoka. Ukiniona nimekuja hapa tena, ujue nataka hela zangu.
Ah, Umi, tusifike huko bana.
Nadhani ushanielewa. Wewe mwanaume vipi?
Siku mbaya leo, mbona kama hattrick. Asante kwa funzo la leo.
Vipingo ngupe nini vipingo? Ah! Yaani jua lote hili yani mtu andoka kuchapwa. Ah! Wow, umalaya. Ah, pesa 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 umalaya. Raji raji. Mungu asaidie hii dunia. Yaani ndo humu humu mikazo sio. Ah! News ila paka siku mara ya news.
Yeah.
Yaani unapenda tu kwa sana.
Oh, vipi mjomba?
Vipi?
Safi, vipi ulikotoka?
Yaani sio kwema kabisa.
Na tatizo gani?
Yaani leo kugumu.
Kugumu kivipi mjomba, mbona unataka kunidanganya? Ha? Nafikiri mimi mtoto mdogo ni.
Sio hivyo, lakini nimekopwa kilazima. Amesema atanitumia jioni.
Ah, mjomba bwana usilete mitani bana mjomba. Vipi kakako umemwona huko?
Kaka, sijamuona, kwani ana nini?
Kakako anajua kwamba huko lala nyumbani.
Eh, Mungu wangu.
Sasa yeye Mungu wangu, nataka mimi nikinenda zangu hivi mjomba, nikirudi nipate pesa zangu.
Mjomba, mbona we tabia zako haziendani na umri wako?
Nasikia?
Najua mjomba ni mama, lakini we umekuwa mtoto.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante. Ningependa kuongea nawe kama hutojali.
Bila shaka mwanangu, unaweza kuongea.
Ah, vipi kama nao kijana simu mpya au nguo mpya, utamfanya nini?
Lazima niulize wakati, yaani mahali kwenye amezitoa.
Na akikwambia kwamba ametoa kwa mjombake au shangazi yake?
Hapo nitaelewa, itakuwa sawa.
Sawa. Na akikuletea ujauzito je?
Hapo kwa ujauzito lazima anipeleke mahali alipotoa ujauzito.
Mbona simu na nguo usifanye kama ujauzito?
Unamaanisha nini Karobo?
Mama, wewe ni mtu mzima, hata nikuelekeza na kwa kama vile kuvunja heshima.
Siku mbaya leo, mbona kama haki? Asante kwa funzo la leo. Ah, siku mbaya ya siku mbaya leo,
Oh, Shami, vipi kama mama?
Poa kwa baba.
Mbona hivi?
asante kwa funzo la leo.
Nimeona yule mdada akipiga stori yangu, nimetoka mbio.
Siku mbaya leo, mbona kama
Vipi sasa?
Uko na kondo
Huwezi maliza.
au sio? Ah.
Siku mbaya leo, mbona kama haki? Asante kwa funzo la leo. Ah. Yeah. Ah.
Asalamu alaikum.
Mjomba, mbona we
Alaikum salam. Vipi mjomba?
Fresh kabisa. Ndio ngoja.
Namsubiri nani?
Sham,
Hizo tabia zako ndio maana sipendi kaa na wewe, umeshaelewa? Sitaki tabia za kijinga kijinga. Ndio maana sipendi hizo tabia.
kwa hiyo utakusema mimi ni mbea.
Hizo tabia za kike unaleta. Kama una la kusema nataka utembee bana, ushaelewa?
Huyo ambaye unamsubiria sasa yuko huko apiga kelele za mbwa.
Wasemaje wewe?
Eh, si mimi ni mbea. Eh?
Anza uko na nani?
Raj.
Siku mbaya leo, mbona kama hattrick? Asante kwa funzo la leo. Siku mbaya leo,
Niambie mwamba.
mbona kama
Kumbe uko hapa?
Ndio, nasubiria nione kama Umi atapita na hapa.
Umi ama Shami? Maana Umi yupo nyumbani, ila Shami yuko Kasarani.
Kasarani?
Ndiyo.
Unamaanisha nini?
Yaani huko milio ya mbwa, yaani humu tu, humu tu.
Tosha maelezo bro, bado sijakuelewa.
Yaani namaanisha Shami sasa yuko kwa Raj.
Kwa hiyo ina maana kwa mshamba rich kid, si ndio?
Hapo hapo. Wa Brown. Wa Brown. Brown. Yaani huyo mjinga huyo. Angejua na mjombake wanashia mtu mmoja. Ah, dunia basi. Kwenda huko huko enda.
Siku mbaya ya
Mjomba, vipi?
Safi mjomba, vipi mjomba?
siku mbaya
Shwari. Umemwona?
Dadako yuko nyumbani.
Okay, sawa. Na ulikuwa unaenda wapi?
Sasa maswali gani mjomba unaniuliza hayo? Unajua kwamba mimi ni mtu mzima. Eh? Wewe vipi mjomba, unafundishwa nini na mamako wewe? Nipishe mama.
Mjomba, mbona we tabia zako haziendani na umri wako.
Da. Yaani siku yangu leo imenikalia vibaya. Sijui naenda kwa mama ama naenda nyumbani.
Najua mjomba ni mama, lakini we umekuwa mtoto. Umi ni dadangu sawa na mtoto wako wewe. Sasa mimi mwanao nimekuwa baba, Siku mbaya leo,
Shami. Shami.
ona kama
Shami.
Najua hayupo.
Asante kwa funzo la leo.
Ah, wewe tena.
Eh, shikamoo.
Marahaba. Haya.
Ah, wakumbuke siku nilikwambia kwamba mtu mzima kuongozwa na mtoto ni matusi?
Ndiyo nakumbuka.
Sasa wazaje kutuongoza sisi ile hali kwako kukushinda?
Umaanisha nini? Kwani Shami yuko wapi?
Raundi ya nne, yaani mwendo ni wa umu.
Wewe kijana wewe, hebu kuwa na adabu kwa kubwa zako.
Mfundishe mtoto wako adabu ndio uje nifundishe mimi adabu.
Sasa basi nakutuma. Nenda kwa huyo sijui ni Raji wako, huyo Raji huyo. Kamwambie namuita hapa kwangu. Leo leo asipitishe. Naongoza na wewe mtu wake Shani huyo. Waje hapa sahihi hivi inakutuma.
Sawa, nitamuita ila
Siku mbaya leo,
ah.
mbona kama ati. Asante kwa funzo la leo.
Oa, wewe vipi?
Ah, siku mbaya ya siku mbaya leo, mbona kama
Mzee vipi?
Kutana naye mzee.
Wewe sasa nimekuwa mzee mimi.
asante kwa funzo la leo.
Babe, bibi lela yangu.
Oh, ngoja nikutumie.
Siku mbaya leo, mbona kama ati.
Shafika.
Asante.
Asante kwa funzo la leo. Siku mbaya leo,
Vipi hapa?
Vipi bro, mbona tunafanya naye bila mimi mwanaume mwenzako?
Mwanaume mwenzangu, una hela?
Sina hela.
Ah, tembea.
asante kwa funzo la leo. Ah, siku mbaya ya siku mbaya leo, mbona kama ati.
Hivi wewe tabia umeanza lini wewe?
Asante kwa funzo la leo.
Hmm? Yaani unatoka hapa ndani unajiamulia tu mambo venye unataka, si ndio? Unajua na umekuwa msichana? Sawa. Nataka uniambie jana ulikuwa wapi? Kwa maana siku nzima mimi sikukuona hapa nyumbani kabisa. Sina kuongelesha, msongee hapa. Ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa kwa Raj.
Unasemaje?
Mjomba aliniambia nikifanya hivyo nikimpa pesa hata nisema kwako.
Mjomba, mbona we tabia zako haziendani na umri wako. Najua mjomba ni mama, lakini we umekuwa mtoto. Umi ni dadangu sawa na mtoto wako wewe.
Shikamoo mama.
Sasa mimi mwanao
Marahaba, hujambo?
Nimesikia umeniita.
nimekuwa baba.
Ndiyo, nimekuita.
Naam.
Siku mbaya leo,
Nilikuwa naweza kuuliza vipi wewe na mwanangu kunaendelea nini?
Mbona sijakuelewa?
Hujanielewa? Nimeambiwa kila kitu na ninajua kila kitu kinachoendelea, na aliyeniambia amenipa ushahidi kabisa wa kutosha. Sasa basi, ile siku mwanangu atakaoshika mimba ndio utajua serikali ina mkono mrefu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini mwanao alinifuata mimi kwa sababu mimi nina hela. Hata mimi ninaondoka, lakini mwambie mwanao sitaki kumwona nyumbani kwangu.
siku mbaya leo,
Kwaheri.
mbona kama hatri. Asante kwa funzo la leo.
Mjomba, umekutana kaka?
Ah, hapana. Mbona mimi nimemkuta Raj na Shani huko akaendelea.
Unasemaje?
Inamaanisha ulikuwa kwa maana nimemwona Raj akimlipa Shani baada ya kufanya tena.
Yaani mshenzi, leo atanijua mimi nani?
Ah, hapana, taratibu tulie.
Vipi hela?
Hela nitakupatia.
Kumbe uko na hela?
Ah, kidogo tu. Basi niko ndani.
Mjomba, mbona we tabia zako haziendani na umri wako. Najua mjomba ni mama, lakini we umekuwa
Uko TikTok?
Mama.
Endelea kwa TikTok tu.
mtoto.
Unajua Karobo ameniambia kitu. Ameniambia siwezi kuongoza kijiji kama siwezi kuongoza familia yangu mimi.
Samahani mama.
Alafu nikuulize, hivi Raji alikusaidia nini wewe?
Raji ni rafiki yangu.
Na hiyo simu nani alikununulia?
Baba.
Ni ya mkopo eh? Si ndio?
Eh, ni ya mkopo.
Sasa hii ndo nimeelewa sababu gani kila siku lazima uende kwa Raji. Sasa basi, ingia kule ndani, okota kila kilichokuwa chako, nataka kupeleka kwa babako. Nimeshindwa.
Siku mbaya leo, mbona kama hattrick. Asante kwa funzo la leo. Siku mbaya leo, mbona kama hattrick. Asante kwa funzo la leo. Ah, siku mbaya ya siku mbaya leo.
Vipi Raji?
Poa, inakuwaje?
Safi kabisa. Eh? Nasikia kwamba unatembea na dadangu, si ndio?
Mimi dadako alikuja kunitongoza mimi.
Raji, wewe ni malaya, tena malaya yule mkubwa. Ah!
Mimi malaya?
Ndio.
Vipi kama mwanamke mzuri, mrembo, ana shape, ameumbika, aje kwako unahitaji mapenzi, utasusa?
Naichapa.
Na vipi wakija tofauti tofauti, bado unahitaji mapenzi, utasusa?
Ndugu yangu, mambo ya humu naikinda. Naikinda.
Je, mimi malaya?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Shami alikufuata, si ndio?
Hebu subiri kwanza. Unajua nyinyi msinichanganye nyinyi. Hivi Shami ni wako au ni mjombako?
Na mambo gani ya kwenye biashara? Oya bro, mambo yako ni ya umalaya. Kwa hivyo endelea, achana na kitambulisho changu bro. Eh? Mambo yetu kwa siri sasa. Hiyo siri kwa ni ya kwangu. Mimi ndio kwa hapa nimwambie.
Mimi ni mwanaume, sawa? Na sipendi kukuchanganya wala kukoroga na wasichana.
Mbaya leo, mbona kama
Asante Raji kwa kunifungua macho. Ila nachokuomba, kaa mbali na dadangu, la sivyo nitakuja kufanya kitu kibaya bro. Poa, tuondoke.
Oh, una bahati leo nimefunga cheni. Yaani ningekupiga manguo. Oh, take care my brother for another man.
Siku mbaya leo, mbona kama hattrick. Asante kwa funzo la leo. Ah.
Tumetoka, ilikuwa tumechangamka, lakini sasa tumerudi. Msheo.
Hivi mjomba, kwa mfano ukamchukua Umi ukalala naye ili ufurahishe hisia zako na mwili wako, utajisikiaje? Hmm? Yaani mimi nilale na Shami, alafu wewe nawe uende ukalale na Shami, tena Shami akalale na Raji, alafu Raji naye akalale na Umi. Mjomba, Umi ni dadangu mimi na wewe ni kama mtoto wako.
Hii ni hattrick bwana.
Sikiza nikwambie mjomba, mimi ninachojua kwamba mjomba ni mama, alafu nachoona kwamba majukumu ya kuwa mama yamekushinda. Sasa mimi nasimama kama kichwa cha familia, nataka umchukue umempeleke shule ya boarding, la sivyo mjomba wewe ushaoa.
Nasemaje wewe?
Sasa ndo hat-trick yenyewe, mpuzi mmoja.
Siku mbaya leo, mbona kama hattrick. Asante kwa funzo la leo.